Barabara tulizoletewa na serikali kutengeneza barabara za mitaa hizi, nafikiri huu ni mradi ambao uko ndani ya serikali. Serikali yenyewe ni ya kwako, kata ya Kabanga. Mimi ninavyoelewa au ninavyojua, miradi hii, msimamizi mkuu wa kukagua miradi hii ni wewe mwenyewe diwani. Lakini leo kitu kinachofanyika hapa, mimi nikipita hapa na wenzangu huwa tunaangalia, tunajiuliza mara mbili mbili, kazi hii inayofanyika iko sahihi au ni ya kulipua tu ili baada ya wao kuondoka wiki moja barabara yetu iharibike? Nitakupa mfano ambao sasa hivi hata mkitaka timu nzima mnyanyuke mtaliona ninalozungumzia pale. Pale wanapojenga ile barabara kuna kitu wanachokifanya ambacho mimi naona si sahihi. Kwa sababu mimi nimeanza kabla ya kuingia kwenye mambo ya udereva na nini, nilianza kazi ya ujenzi. Jiwe na jiwe halishikani bila simenti. Huwezi kushika jiwe ukiliweka juu ya jiwe lingine, hata uliweke vizuri vipi, makini vipi, lakini mwisho wa siku lazima litateleza. Leo wanachukua mawe haya wanaunganisha mawe na udongo. Sasa ile nafasi ya jiwe na jiwe humu kuna nafasi imejaa udongo, udongo huu sio simenti. Wanakuja kuchapia kama unavyoona wako wanachapia kama wanavyochapia hapa. Sasa ukishachapia ina maana simenti na udongo ni vitu viwili tofauti, haviendani, havishikani. Ndio maana hata mkandarasi mzuri hawezi kujengea simenti hii maji haya ya tope ya mvua haya.
Hapa mimi nimeongea na injinia wa wilaya, yeye alichoniambia hii mitaro iko ya aina tatu. Aina ya kwanza unatumia jiwe na simenti unatengeneza mtaro, sawa. Aina ya pili unatumia jiwe na udongo alafu unakazia na simenti. Na aina ya tatu anasema unatumia zege tupu. Sasa yeye anachosema kutokana na gharama wametumia mradi huu kutumia hiyo tope, na anasema hapa Kabanga sio sehemu ya kwanza.
Mimi naitwa Isa Saidi wa Kabanga Ngara, mkoa wa Kagera. Unaona ufundi unaofanyika hapa, mimi nilimwambia mheshimiwa diwani kwamba wanapojenga bila kukazia na simenti ndani yatabomoka. Juzi tu kwenye mkutano. Sasa nafikiri mwenyewe unaona hapa mwandishi wa habari kwamba tayari mvua ya siku moja tu yameporomoka, simenti inabandikwa juu, ndani hakuna simenti inayowekwa. Kwa hiyo hili ni tatizo na hii ni hasara yetu sisi wananchi wa Kabanga, kwa sababu barabara wao wakishamaliza kujenga wanaondoka, sisi ndio tunabaki na kitu kibovu. Kwa hiyo mitaro yote iko hivi, kuna mtaro huu hapa na mwingine unapoona barabara inavyoelekea huko, yote ni haya haya. Kwa hiyo mimi nilivyomueleza diwani alichonijibu kwenye mkutano wa hadhara, alisema kwamba mhandisi wa wilaya analizika nalo hili tatizo, kwamba yeye anasema ni sahihi kwa sababu wilaya nzima wanajenga kwa mfumo huu.
Sio kweli.
Sasa kwa sababu si ndivyo alivyonijibu bwana mkuu na nini diwani?
Sio kweli.
Mimi naongea na waandishi bwana, subiri muda wako utafika, watakuuliza na wewe bwana, wewe vipi? Basi ndio majibu aliyotoa diwani kwamba wilaya nzima wanajenga hivi. Basi kwa mpango huu, kwa kweli sisi kama wananchi, hii ni pesa yetu, ni kodi yetu wananchi inayotumika hapa. Kwa hiyo nasikitika kuona vitu kama hivi vinaendelea na uongozi wanaona, alafu huwa hawalichukulia hatua. Kwa hiyo mimi nafikiri ya kwangu ni hayo.
Sio kweli. Unachozungumza sio kweli. Huu ni ujenzi wa kwanza. Baada ya hapo tunakuja kujenga na simenti nyingine kama pale.
Hiyo simenti ya bana, wewe unaongea nini?
Hapa
Simenti hiyo mnayozungumza ya kukazia juu ndani kwenye mawe mnaweka kama simenti?
ujenzi unaotumika hapa ni stone,
Lakini mzee Isa,
Wewe fundi unachokiongelea simenti mmeweka juu, ndani humu kwenye mawe kuna simenti humu?
sisi stone mawe
mwandishi wa habari, hata kama mtu akiingia humu, hata kama mtu akiingia humu kweli, nasema mbele ya Mungu, nasema mbele ya Mungu, sema tu usiruhusiwi kubomoa hapa, nitazamia.
tunayoyajenga ni stone chips, na baada ya hapo
Hakuna simenti ndani humo, ni udongo mkavu.
Hebu angalia humu kuna
Tena bora ungekuwa ni udongo wa kukanyaga ule afadhali, lakini udongo huu
simenti, humu kuna simenti, humu kuna simenti jamani, kwa kweli
wewe toka hapo.
haijamaliza hata wiki.
haina.
Kama mhandisi ameridhika nayo ni sahihi, lakini ni kodi yetu inatumika vibaya.
Utaalamu unaotumika hapa ndiye hamjui, na hakuna mtaro, hatujakabidhi kazi na hamna mtaro utakaobomoka.
Hatujui wakati. Mimi ni fundi wa kujenga. Si hapo umebomoka, mjaondoka.
Hii kazi haijaisha,
Sasa mmeanza kubomoka, haijaisha, itaisha lini?
haijaisha kazi, tumesha kukabidhi kazi. Au unajua kuna vigezo gani?
Sasa mkikabidhi kazi mbovu na sisi tunaiona.
Sasa ndugu yangu pale mvua imeisha, mvua imeisha.
Kuna vigezo gani vya kukabidhi kazi?
Mkikabidhi kazi mbovu.
Kazi ndio imeanza.
Basi mwandishi habari, mimi nafikiri ya kwangu ni hayo, nimemalizia hapa.
Basi njoo nikuonyeshe hii barabara.
Sichanganyikiwi.
Njoo, njoo.
Ah, njoo njoo.
Njoo kaka na wewe. Njoo muone hii barabara.
Ah, tuonyeshe, tuonyeshe. Changamoto ziko wapi?
Changamoto ziko hapa.
Wapi? Huu si mtaro?
Ni mtaro huu.
Una shida gani huu mtaro?
Ndio, huu mtaro
Tuambie kaka.
mimi nikisema serikali itanifuatilia. Unaona ukichimba hili jiwe au labda hata tukiingia humu hivi. Unaona hapa? Sasa huu ni mtaro gani? Waandishi wa habari, huu ni mtaro gani?
Mpelekee mheshimiwa mbunge hii taarifa.
Ndaisaba George Luholo. Kwa hiyo unawaambia nini viongozi labda?
Ndaisaba George Luhoro, hata hafidhi mwambie, unaona hata nikiwapeleka pale, si ndio?
Unawaambia nini viongozi waje kukagua? Wapi?
Pale palijengwa vizuri, palijengwa vizuri barabara kwenda Ngundusi. Lakini mimi nashangaa
Panda huku juu kidogo.
wapi wewe?
Panda huku juu. Hapo si washaona barabara nani?
Hata kama washaona, hii sio miundombinu wa barabara bwana, sio miundombinu lami
Ila si mnawekewa barabara, si mnawekewa barabara lami bwana blaza. Unalalamika nini?
msinge nifuata mimi.
Blaza, tushamaliza?
Bado twende muone pale kuna mtaro pale, natakiwa uchimbwe, na bado mje muangalie haya mazingira.
Kuna nini? Haya twende.
TANROADS na meneja wao kwa kweli wafanye kitu hiki kimoja.
Kimoja. Kipi?
Kwa sababu gani? Wananchi hatutakubaliana na huu mtaro,
Mzee mtaro gani kwanza?
si huu hapa barabara nasikia mwisho ni hapa, mwisho ni hapa, eti watachimba karuvati ya kwenda Ngundusi.
Kwani unaenda mpaka wapi? Unaishia hapa. Hapa kutakuwa karavati.
Sasa huu si unyanyasaji?
Sasa unyanyasaji wa wapi? Sione kama wanawekea karavati.
Hata kama wakiweka karavati, hata ziwe karavati 80 au 100. Haya, angalia hii njia hii, si ndio? Karavati ikiunganishwa ikaja hapa. Hapa mzee, kuna nani? Kuna mtaro, ndio?
Huu mtaro wenyewe kwanza umeshaziba.
Haya, hii ni upload, hii ni upload.
Umeshaziba kwa hivi.
Haya, majirani hapa si wataumia sababu ya kumwaga maji.
Sawa Mr. Unaitwa nani?
Uwezo Adam Gervazi Ndabaruhije,
Mr. Uwezo, Mr. Uwezo, tushamaliza bana. Hapa serikali kilio chako kitakuwa kimekisikia vizuri au si?
sio kwamba kilio changu
Cha wananchi sasa kwa niaba, wewe umeongea kwa niaba au?
mimi nimeongea kwa niaba yangu na wananchi.
Mwili we.